Sidhani kama nitakuwa host kwa sababu kama ingekuwa ni mimi na niko host ni hiyo taarifa ningekuwa imenishanifikia mapema. Yeah, kwa hiyo but I believe kwamba mtu yoyote ambaye atachaguliwa atafaa, ndio maana amechaguliwa na kipindi kitakuwa kizuri. Kama watahitaji labda msaada kwa moja mbili tatu, I can gladly assist.
Hamisa, tumeona juzi wakati Harmonize anafanya interview nchini Kenya alisema kwamba ile video ambayo ilivuja kati yako wewe na Diamond, lakini pia baada ya siku moja tena ndani inaonekana kwamba ni ndani ya siku moja ile video ilivuja kwamba ni movie ambayo inakuja kati yako na Diamond, na Diamond imemtumia tu kwa sababu ni mtu ambaye anahusika pia kwenye movie hiyo. Maybe unaweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na kauli hiyo?
Siwezi kusema sana kama that's what Hamo said then that's Hamo said, lakini what I can say is ile kitu hakikutokea siku moja. It wasn't the same day, it wasn't the same place, it wasn't, yani haikuwa hivyo. Yani mimi na yeye ilikuwa siku nyingine na yale mengine na ya kina Hamo na yule mzungu si Mwarabu ilikuwa pia siku nyingine. Haikuwa siku moja, haikuwa sehemu moja wala yani hivyo, wala hatukuonana, yani hakuna uwiano. Labda kama uwiano kama ipo ama itakuwepo hiyo movie itakuwepo hivyo.
Lakini pia tunaona wewe na Zari mmekuwa mkirushiana sana maneno katika mitandao ya kijamii, sawa?
Yeah.
Sasa lakini mwisho wa siku wewe tayari una mtoto na Diamond Platnumz, lakini pia Zari pia na mtoto na Diamond Platnumz. Je, unaweza ukawa upo tayari kukaa mezani na Zari maybe kuweka mambo sawa, kwa sababu tayari watoto wenu ni ndugu, ni watu na wadogo zao, sawa?
Haya.
Ni ndugu wale. Je, upo tayari kukaa mezani na Zari kuweza kusuluhisha tofauti zenu ambazo zipo?
Unajua ngombe kitu, tutake tusitake, tupigane, tufanye chochote, wala watoto ni ndugu. Yani whether we want it, we like it or not. Alafu mwisho wa siku sio kosa, inaweza kama nimemjua Nasib kabla ya Zari, lakini mimi ndo nimeingilia. Yani utake usitake, it's a fact kwamba kwa wakati wao wako sikuwepo, ikatokea nipo na ikatokea baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu nikajifungua mtoto. Kwa hiyo obviously kama inaweza ikatokea, because you never know, we don't know what the future holds, lakini pia si kitu kibaya wala si kitu kibaya kwa sababu mwisho wa siku mwanangu anaweza akabidi akatembelea ndugu zake ama ndugu zake akaja da, obviously akija da watamuona mdogo wao. Kwa hiyo it's not something about we can hide. Mimi nimezaliwa katika familia ambayo nimelelewa na babangu wa kambo, alikuwa na watoto wengine huko na pia lakini baba yangu mzazi alikuwa na watoto wengine kwa mama mwingine, lakini niliweza kuconnect na baba yangu na pia baba wa kambo at the same time. Kwa kama mimi niliweza na ndugu zangu, I'm pretty sure watoto wetu pia wataweza. Yeah.
Hapo nyuma ulikuwa kwenye movie kwa muda mrefu pia ulikuwa unafanya movie pia.
Yeah.
Tumeona sasa hivi upo kimya, umehamia kwenye urembo na umefungua duka lako pia ambalo unauza vitu vya urembo. Maybe tutegemee Hamisa kumuona katika Bongo Movie tena?
Yeah. Unajua mimi actually na movie sasa hivi inaitwa Zero Prayer, ipo sokoni, nadhani imeingia miezi kadhaa hivi. Haina hata miezi, I think so. Ndo sababu ndo wanaanza kufanya usambazaji. However, mimi sipendi sana kuigiza. It's not my dream, it's not me. Mimi sipendi kabisa kuigiza. Waga naigiza endapo nikiona kuna pesa, ni invest kwamba najua nitaingiza kiasi fulani, ama nikilipwa nikisema kwamba movie ya fulani ananilipa pesa nzuri. Then yeah, kwa sababu unajua kuigiza ni kama unamvaa mtu mwingine, then unajiweka kwenye uhalisia wako wewe ama unajiweka wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa sio vizuri kuishi maisha ya mtu mwingine, kwa sababu story nyingi zinakuwa based on a true story ama zinakuwa zimetungwa, lakini pia wakati unaigiza inabidi uvae uhalisia wa huyo mtu ambao utakayopewa. So it doesn't make sense, na sipendi pia kwa sababu maisha yangu yenyewe yana mikiki. Kwa hiyo sipendi kuchukua mikiki nyingine kwa mtu mwingine kuivaa katika movie. Yeah. Ni kitu cha kumshukuru Mungu kwa sababu biashara yangu ni inafanya vizuri sana. Inafanya vizuri zaidi ya mimi nilivyotegemea ama nilivyofikiria itafanya vizuri. Kwa hiyo imefanya vizuri sana na inafanya vizuri sana, na kila mtu ambaye anapata nguo kutoka kwetu Mobetto Styles anakuwa amefarijika na anafurahia nguo yake. Sina malalamiko wala kitu chochote kama hiko.
Ni kweli una ugomvi na mama mkwe wako?
Hilo siwezi kuliongelea. It's too personal, it's too private, it's family. Hata vikombe katika kabati vinagongana, so sisi binadamu inaweza kutokea.
Kwa sasa hivi upo kwenye mfungo, na kama una ugomvi na mama mkwe wako nini? Je, somu yako unaoifanya inaswi?
Endapo I'm not confirming that, but then unajua ukiwa katika, unajua purukushani ama malumbano iko sehemu mbili. Inaweza ukaamua mtu na kitu na wewe lakini ukawa hauna. Kwa hiyo haiwezi kuingilia chochote na fungo yangu, kwa sababu mimi moyo wangu una amani, una furaha na uko sawa tu. Sina kinyongo na mtu, sina bifu na mtu, sina ugomvi na mtu. Kwa hiyo mimi I'm just fine. Maybe hayo mengine sio upande wangu mimi wa kuweza kuelezea.
Umesema kuigiza sio career yako, yani haikufanyi, haikuhamasishi sana. Sasa nini wewe kitu chako ambacho unakipenda haswa?
Kitu ambacho nakipenda ni mavazi, urembo, ndio ninachokifanya sasa hivi. Natengeneza nguo, ninavaa na pia ni mwanamitindo. So that's what I like.
Kwa hiyo hii nguo imetoka.
Hii nguo ka design dada fulani hivi anaitwa AB Design, lakini imeshonewa ofisini kwetu Mobetto Styles.